Mimi nadhani kupoteza kwa mchezo huu kunaendelea kutuuma kwa sababu inakuwa ni mfululizo wa mchezo mwingine tunapoteza, lakini unaona timu ina pressure. Baada ya kupoteza michezo mfululizo, wachezaji wamekuwa na pressure kubwa, kwa hiyo wanashindwa kucheza kwenye mpango wa mwalimu. Lakini football ndio ilivyo, football ndio ilivyo, mkifanya makosa mtaruhusu magoli. Tumeruhusu magoli ambayo tungeweza kuziwia. Kwa hiyo kwa sababu football ni mchezo wa makosa, tuendelea kuyafanyia kazi. Mimi naamini katika mechi ya nne leo, ukiangalia mechi mbili tumecheza na majiant. Ya, mechi hizi mbili, moja tumecheza na mtu ambaye tulikuwa na championship tukapoteza kwa 6-2, lakini tumecheza na Mashujaa ambaye season iliyoisha yeye alikuwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo utaona timu yetu tunaendelea kuijenga. Mimi naamini bado tuna nafasi ya kufanya jambo kubwa tu na tunaweza kufanya.
Labda safu ya ulinzi imeruhusu magoli mawili.
Mimi nadhani unajua mpira kila mtu ana namna vile ambavyo anauangalia. Watu wengi wanaangalia mwisho kosa ambapo linapotokea. Watu wengi hawaangalii mwanzo wa kosa. Mimi naamini kabla mpira kufika kwenye defense line utakuwa umetoka kwenye attacking line. Kwa hiyo kwangu mimi nasema makosa yanayotokea ni makosa ya timu. Kuna yale individual tutaendelea kufanyia kazi, lakini na yale ya timu tutaendelea kufanya kazi. Mimi nadhani game ikiisha usianze kumention nani kakosea, nani kapatia, na katika hao hao ambao wamekosea nao kuna vitu walipatia. Kwa hiyo mimi nadhani tutaendelea kuboresha yale ambayo tunaona ni mazuri na yale mapungufu tutaendelea kuyaboresha.
Yeah, nadhani tulianza hii mechi hatukuianza vizuri. Nafikiri baada ya kuwa tumepoteza zile mechi mbili, alafu tunarejea nyumbani tunataka kushinda, wachezaji walikuwa wako na haraka sana ya kutaka kupata matokeo. Sasa tukajikuta tunacheza tunataka kuwaisha mpira kutoka hapa kufika kule, hiyo yote ilikuwa ni pressure. So tukajikuta tumetoka kwenye ramani, kwenye staili yetu sisi ya uchezaji. Na katika hilo kwenye mipira ya kugombania wenzetu wakaipata second ball then wakatufunga. So tumeenda kipindi cha mapumziko tukasema hatujacheza kwa namna tulivyozoea, hatuna sababu ya kuwa na pressure. Tunaweza kupata goli lakini kwa namna ambavyo tumezoea mazoezini. So nadhani tulihitaji saikolojia namna hiyo, hatukugombana na wachezaji kwenye dressing room, tulihitaji saikolojia namna hiyo, kisha wachezaji wamerudi, tumecheza kwa namna tulivyozoea, pasi fupi fupi za haraka kwenda kwenye maeneo yao, na yale mabadiliko unaona yametusaidia pia, kwa sababu unajua ndio mechi ya kwanza nyumbani. Waliotoka benchi unaona kwa mara ya kwanza tunatoka benchi wanabadili mchezo. Unaona game mbili zilizopita wanatoka benchi, hatukuwa na mafanikio namna hiyo. Kwa hiyo kuna improvement fulani ambayo ipo, si ndio? So kipindi cha pili tulikuwa na opportunity nyingi sana, nafasi nyingi sana yakiwemo magoli hayo ya hapa na pale ambayo labda hajakubalika, zikiwepo hizo penalty tulizokosa. So tulikuwa bora sana kwenye second half. So kilikuwa ni kitu kizuri zaidi.
Kocha, kipindi cha kwanza hamkucheza kiuwezo kama hivyo ambavyo mlikuwa nyuma kwa goli moja. Kipi ambacho uliwaambia wachezaji wako kabla ya kuingia, kwa sababu wale waliotokea saba walikuja kubadilisha mchezo? Kabla hawajaingia, kipi ambacho kwa unawaambia kisaikolojia ambacho kuja kusababisha kuja kubadilisha mchezo?
Ilikuwa ni kuwa na uvumilivu wa akili, kuwa na uvumilivu wa akili kwa maana kuendelea kufanya mambo ambayo umeyazoea mazoezini na namna ambavyo tunavyokujua, lakini pia katika eneo la mwisho kuchukua riski. So unaweza kumuona Mishamo kuna riski mbili amezichukua, moja hapo ndo kama ile ya penalty. Yaani sio kila dakika mchezo mnahitaji watu kwenye final third ambao wanaweza wakawa na ile mipira ya kuriski. So amefanya hivyo Mishamo, kiwango bora kabisa nafikiri toka season hii imeanza, nafikiri hii ilikuwa ni mechi yake nzuri katika hizo dakika 45, lakini pia namna ya kuweza kuwa na namba kubwa ya watu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa sababu unaweza kuona tumemwingiza Mishamo, lakini Michael akasogea pale eneo la katikati, tukawa na Chanongo, tukawa na Kimbwa, nyuma yao tukawa na Ija. So 5 namba ya wachezaji ambao wana attack. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri zaidi.